Ya kushusha mizigo na kwenda kuvunja kila ngome za adui, aweze kusogea katika madhabahu hii. Mtumishi wa Mungu, karibu baba, na Mungu akubariki. Makofi na vigelegele. Yesu, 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 Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Takatifu Mungu wa miungu, Baba wa milele, mfalme wa amani, ni jioni njema ambayo uliikusudia. Ninaamini kwamba unayo makusudi na moyo wa baba huyo aliyoko mahali hapa. Una makusudi na moyo wa mama ambaye anaisikia sauti hii. Lakini zaidi ya yote tunaenda kubomoa na kuvunja kila ngome za yule adui. Mtumishi wako ambaye umempaka mafuta ili kwamba akanene maneno yako, nami ninaongeza upako wako juu yake ili kwamba ukamtumie kama vile upendavyo. Wewe Mungu mwenyewe kanene na kundi lako ili kwamba yeye akatumike kama chombo. Neema yako ikamfunike na damu ya Yesu Kristo ikatawale. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, utaenda kuyatimiza yote sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Amen.
Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Majumbani, uwanjani hapa, barabarani, inua mikono yako juu. Ninahesabu 1, 2, 3, alafu wote tutamshangilia Bwana. 1, 2, 3, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amina. Ninawapenda. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Fred Msungu, kwa wale wasionijua. Ni kijana wa hapa na askofu wangu ni huyo hapa, na hawa wengine ni wachungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwashukuru nyinyi mliofika, Mungu awabariki sana. Na hata wewe ambaye bado uko nyumbani, Mungu ana jambo jema na wewe jioni ya leo. Inawezekana unapika, unachambua mboga, mchele. Nataka kusema kwamba uwe makini kusikiliza hii station inayoendelea.
Amen.
Usibadilishe redio yako, ni hiyo hiyo. Kuna habari njema hivi punde ambazo Mungu anazileta kwako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Tuna maneno machache tu jioni ya leo. Kwa hiyo usije ukajitetea kwamba unawahi. Tuna maneno machache tu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo yanakuhusu wewe.
Amen.
Andika somo. Somo letu jioni ya leo linatoka kwenye kitabu cha Zaburi, linatoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 53. Sura ya 53. Wale wasomaji wa Biblia tayari wamekwisha kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sura ya 53 ndiyo kichwa cha somo letu. Andika, mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu.
Mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Nasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwema, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu kingine ni Luka 16 kuanzia mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko mwishoni mwa mwaka. Ingekuwa ni siku ningesema sasa tunaelekea saa 12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelekea saa 12. Kila mmoja anafanya maandalizi ya kurudi nyumbani kwake. Kila mmoja anaandaa mazingira yake apate kurudi nyumbani. Alienda kazini, sasa anaandaa mazingira tena ya kurudi nyumbani kwa sababu muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Daudi anasema, mpumbavu anasema kwamba moyoni mwake hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hayupo. Ndivyo ilivyo jioni ya leo. Sauti hii unaoisikia, na ndio maana nimesema usibadilishe stesheni, kwa sababu kuna taarifa njema nataka nikuletee wewe ambaye umesema ya kwamba moyoni mwako hakuna Mungu. Inawezekana uliokoka ukarudi nyuma, ukupata kile ambacho ulitarajia, ukaona ya kwamba kama hakuna Mungu. Jioni ya leo nataka nikuthibitishie ya kwamba Mungu yupo, na ndio maana tumeweka mkutano wa Injili kumtangaza ya kwamba yupo, na ukija mahali hapa utamuona akikutendea jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamemwacha Mungu. Wengine walitarajia kwamba waone magari, eti akija kanisani huku aambiwe pokea magari, afu apokee magari ndipo aamini ya kwamba Yesu yupo. Sisi hatuhubiri habari hizo. Hizo ni habari za wapumbavu. Tunahubiri habari za watu kwenda mbinguni. Tunahubiri habari za watu kuacha dhambi. Tunahubiri habari za watu kumpokea Yesu Kristo. Tunahubiri habari za watu kutubu dhambi zao. Kama unanisikia sema amina kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Sema tena amina kwa jina la Yesu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, lakini analewa. Una akili sawa sawa. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, lakini analuka na unga usiku, anakaba watu. Huna akili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpumbavu amesema hakuna Mungu, lakini analewa mpaka analala barabarani. Huyo ni mpumbavu. Nataka nikwambie Mungu yupo, na ukimtafuta anaonekana. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, acha upumbavu, Mungu yupo. Njoo kwa Yesu akutue hizo shida ulizonazo. Nani aliyewaloga akawaambia Mungu hayupo?
Wanalala kwenye baa, wanakesha kwenye baa. Watu wanalala kwenye miziki, vinaitwa visingeli. Watoto wetu wanaharibikia huko, wanaharibikia kwenye visingeli vyenu. Nataka kuambia jioni ya leo, yuko Mungu atafika mpaka kwenye hivyo visingeli katika jina la Yesu. Ondokeni kwenye huo upumbavu, acheni hiyo.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu wamejisahau moyoni mwao wakasema hakuna Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamejisahau wakasema hakuna Mungu. Wamepotelea duniani. Sasa na mitume na manabii wameinuka wa uongo, nao wanashindilia pale pale, wanazidi kuwaangamiza. Nataka nikwambie jioni ya leo, umedanganywa mama, Mungu yupo. Njoo jioni ya leo utamuona. Tunamtangaza kwenye viwanja hivi, yupo, tumemuona na hata sasa yuko mahali hapa, na ndio maana tunamthibitisha katika jina la Yesu. Acha kudanganywa, acha kupotoshwa, Mungu yupo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, tunamaliza mwaka. Ningetamani tunapomaliza mwaka ungempokea Yesu Kristo afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Toka kwenye huo upumbavu, toka kwenye hiyo dhambi, toka kwenye huo ulevi, toka kwenye nyumba ndogo, toka kwenye unyanyasaji. Njoo kwa Yesu akufiche ndani ya pendo lake, maana ukificha huko hakuna tena mateso.
Unaondolewa ujinga.
Amen.
Acha kuwafuata wapumbavu waliosema moyoni mwao hakuna Mungu. Nani kakwambia hakuna Mungu? Hakuna Mungu alafu unaenda kulala baa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna Mungu, unaenda kulala baa, unaiba wake za watu, umemaliza gesti zote na watoto wa watu, unafikiria tuelewe? Halafu unasema hakuna Mungu, unasema unaponda. Nataka nikwambie, ipo siku, soma zile habari za yule tajiri na maskini kwenye Luka 16 kuanzia ule mstari wa 19. Biblia inaeleza ya kwamba yule tajiri alijisahau, akafikiri kwamba hakuna Mungu, akaishi kwa anasa, akamsahau Mungu kama ulivyomsahau. Nataka nikwambie, mali zinakudanganya, zinakufanya uone kana kwamba wewe ni wewe kwenye dunia hii, lakini nataka nikwambie, yuko Mungu aliyekupa, yuko Mungu aliyekuumba. Siku moja atakutoa. Mgeukie Mungu jioni ya leo. Ondoka kwenye huo upumbavu, ondoka kwenye huo ujinga, njoo kwa Yesu. Huu mwisho wa mwaka ungeumaliza ukiwa umempokea Yesu ndani ya moyo wako.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vijana wajanja, tuko kwa Yesu, tunavaa nguo nzuri, tunachomekea vizuri, hatuvalii milegezo. Wanaoshusha milegezo hawajamjua Mungu. Acheni kuvalia suruali kwenye
Wapi ya zinashushwa mpaka huko, zimechanika chanika.
Haleluya.
Unajifanya mjanja, suruali haikai kiunoni. Unasema Mungu hayupo. Vijana suruali zimechanika chanika mpaka huko. Na akivaa suruali ya namna hii hawezi kutembea amenyooka hivi. Huwa anatembea mguu mwingine mfupi. Au hamjaonaga? Unafikiri ati ukipigwa mguu mmoja likatwa, sasa lazima kidogo na unajua
Alafu huyu unamwambia habari za Yesu, anajifanya mjanja. Sikiliza, wajanja tuko kwa Yesu, tunavalia suruali zetu viunoni, hazishuki hazishuke. Wadada wazuri wako kwa Yesu, wakivaa magauni yao wanapendeza, hawavai vimini. Acha wa ujinga, okoka leo kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunaongea hapa, kuna wengine wanajiandaa kwenda baa, wengine gesti, na huko unakwenda unaenda kuiba wake za watu, umetolosha wadada wa watu. Nataka nikwambie,
Na leo Mungu aongoze polisi wakukamate vyema, wakushike vizuri vizuri, ukalale ndani, unyooshe vizuri kwa jina la Yesu Kristo mpaka unyooke.
mmezoea kutuharibia mabinti zetu. Wazazi wanasomesha kwa shida, wenyewe mnawakamatia njiani, halafu tukiwaambia tumewaweza. Nasema jioni
Ya leo, nasema jioni ya leo, uwe mchawi, uwe kibaka, usipotubu, sauti ni hii, sauti ni hii, jambo ni moja tu, usipotubu ni jehanamu, cha mtema kuni utakipata, hakuna salia mtume wewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
tufanyeje sasa tusipomshtakia Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unazisikia habari za Yesu kila leo, unadharau. Wengine wanatukana, wanasema nyewe walokole wa shamba. Ni kweli tuko shambani tunapaliliwa.
Maana ipo siku Yesu anakuja kutuvuna, ataja kutuvuna. Kwa hiyo tuko shambani tunapaliliwa, tutaja tuvunwe. Kwa hiyo hatuogope, tuendelee kuwa washamba na tuendelee kuwa washamba. Endelea kubaki na hiyo dunia, ipo siku utavuna unachokipanda usipogeuka.
Kutana na kijana mwingine akasema, nimekaa sana huko, nimeomba sijapata. Nikasema wewe hujapata kitu, uliomba nini wewe? Uliomba nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uliomba nini? Unataka nini? Sisi hatuhubiri habari za watu kupata magari. Biblia inasema ni ziada. Majumba ni ziada. Vitu vyote ni ziada.
Lakini muujiza namba moja ni mtu kuingia mbinguni, kupata uzima wa milele, kupata Yesu Kristo. Kuona muujiza, kuona muujiza wa kwanza. Acha kudanganywa, mpokee Yesu leo. Na nyinyi waganga mliodanganya watu, mnafahamu taarifa za Yesu, na wakumbusha tu jioni ya leo. Tunawakumbusha jioni ya leo, mmedanganya watu vya kutosha. Watu wameuza mpaka vitanda vyao.
Baki unalala chini, umepeleka kwa mganga na hujapata kitu. Na mwingine alipeleka mke wake, mganga akasema haya, mke wako baki hapa. Hivi kweli ni sahihi kweli? Hii ni halali? Hii halali?
Sio halali.
Inua mkono wako juu.
Amen.
Sema tunawakanyaga waganga wote, tunawakanyaga waganga wote, tunawakanyaga wachawi wote, tunawakanyaga wachawi wote.
Tunawakanyaga.
Wapigwe, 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 Hiyo
Hawana adabu hawa.
Na Biblia inasema tusiwache waishi hawa. Hawa ndio wanafanya mioyo ya watu inakuwa migumu. Hawa ndio wanafanya watu washindwe kuja kanisani. Hawa ndio mawakala wa kuzimu. Nataka niseme kwa jina la Yesu, huko waliko tunatuma moto, huko waliko tunatuma moto. Kuanzia saa hii, wasipookoka, wasipotubu, hizo ilizi zao kuanzia leo tunaziteketeza, tunawakatilia mbali, tunawafyeka kwa jina la Yesu. Na hawa ndio wapumbavu wamefanya watu wawe wagumu kuokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe hujawahi kuona hata tu, sikiliza
Nikukumbushe kitu. Wewe ufikiri tu pale ulipokuwa unasema niende kwenye mkutano au nisiende. Kuna wakati mpaka unajikuta kwa nini? Wewe unaona kabisa huyu. Kuna roho inakwambia baki bwana. Baki bwana. Unafikiri ni nini?
Ndio kazi zao hizo. Hawataki uje upokee neno, maana walijua kufika kwako ni ukombozi wako. Walijua ukikanyaga kwenye viwanja hivi lazima upokee kwa jina la Yesu, na ndio maana wakawa wanakuzuia, lakini kwa jina la Yesu wameshindwa, na ndio maana umefika na wamepigwa kwa jina la Yesu, hawana mamlaka.
Amen.
Na mwezi huu habari ni moja tu, kumpokea Yesu Kristo. Kama hukumpokea Yesu Kristo jehanamu.
Kabisa.
Ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Usiwe kama mpumbavu. Anasema hivi huku analewa. Kichwani mwake maana yake hakuna kitu. Hajui nani amemuumba. Hajui nani anampa nguvu za kwenda mpaka kwenye baa huko. Hajui nani anampa nguvu ya kwenda kutafuta pesa atumie kwa anasa. Leo mama unashinda baa, umeshindwa kujiuliza hivi ni nani amenipa nguvu ninazokuja nazo na kesha nazo baa. Umeshindwa kujiuliza. Wewe baba umeshindwa kujiuliza ya kwamba ni nani amenipa nguvu, amenipa pumzi na jidai mpaka naiba wake za watu. Umeshindwa kujiuliza. Umekuwa mpumbavu. Umekuwa mpumbavu.
Hata kama ungekuwa umesoma namna gani.
Wewe unaona watu wanasoma, wana degree zao, lakini anavuta sigara ambayo imeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, na anavuta tu na amesoma. Sasa umesoma nini? Si uje tu kwangu huku nikufundishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo huyo ukimweleza anasema Mungu hayupo. Wacha tu tule laza duniani, Mungu hayupo. La yenyewe anakula sigara. Shetani mbaya. Shetani mbaya. Kimbia mama, kimbia. Huko sio kwenu huko. Nyumbani kwenu ni huku kwa Mungu, sio kwenu huko. Huko sio kwenu. Baba unalewa mpaka aibu, watoto wanajiuliza, hivi huyu ni baba au ni jirani? Shida nini? Mama unalala baa, watoto wanajiuliza, hivi tuna mama au tuna shangazi? Kwa nini? Pombe, dhambi. Dhambi inatesa mioyo ya watu.
Lakini yuko Yesu Kristo anaita ya kwamba njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na Kuita mama, baba, kijana, njoo kwa Yesu, achana na huo upotevu.
Dhambi inameza watu, wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi wanashangaa wanaweka miziki ya hatari. Tuombee sana watoto wetu hawa. Hii kizazi tukiombee, kipo kwenye nyakati za hatari. Kuna miziki inachezwa duniani huko hatari, dunia imechafuka. Miziki hiyo sasa haichezi ikiwa imesimama hivi. Ile miziki lazima kwanza ulale chini ndipo ichezwe. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia unapita unashangaa, mimi na mtoto nyumbani kule, kwa kweli Mungu endelea kunilindia tu kwa kweli namna hii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Halafu watu hao unaeleza habari za Yesu, halafu wanasema Mungu hakuna Mungu.
Biblia inasema dunia itakunjwa kunjwa hii. Dunia itakunjwa kunjwa mama. Hayo unayoyafanya unajifurahisha mwili wako, lakini hiyo roho unaichafua na utadaiwa. Maana kila neno unalolifanya utatolea hesabu mbele za Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utatoa hesabu, utajibu nini kwa Mungu? We mama unamfundisha mtoto wako kukata viuno, utamweleza nini Mungu aliyekupa huyo mtoto? Wewe mama unayemfundisha mtoto kulewa, utamjibu nini Mungu aliyekupa huyo mtoto? Utamwambia nini? Utamwambia nini? Acha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kama tuko pamoja, nataka kusikia makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Sikiliza, anakuita Yesu jioni ya leo ya kwamba achana na hiyo dhambi, ya kwamba achana na hiyo mizigo. Njoo, anakuita, amekuona, anabisha, yuko mlangoni, ya kwamba ukifungua mlango ataingia, atafanya makao na wewe. Fungua mlango jioni ya leo, aingie ndani ya moyo wako, ausafishe moyo wako. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako miwili. Simama mahali ulipo. Wengine wamezisikia habari hizi wakachukulia kawaida kawaida tu, lakini nataka nikwambie, ipo siku utazikumbuka. Ipo siku utazikumbuka, lakini hautazipata. Utamtafuta yule aliyehubiri, lakini hutampata. Utapiga kelele, utaona msaada. Hebu achana na hao wanaokudanganya ya kwamba hakuna Mungu. Unaendelea kujidanganya na hivyo vihela ulivyo navyo haviwezi kukusaidia chochote, wala havikupeleke mbinguni. Hatuendi mbinguni kwa sababu tuna majumba, tuna magari. Tunaenda mbinguni kwa sababu tuna mioyo safi. Tunaenda mbinguni kwa sababu tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yoeli 2 mstari wa 12 na 13. Bwana anasema, nirudieni mimi, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kuomba.
Rudieni mimi.
Rudi kwa Bwana, Mungu hakukuumba wewe ukeshe baa, alikuumba umwabudu. Huko uliko sio kwako, huko uliko sio kwako. Nimekuja nikupe taarifa ya kwamba Mungu alikuumba ili umwabudu yeye, sio ukeshe baa, sio ukeshe gesti. Huko uliko sio kwenu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu jioni ya leo. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Natamani kuona mtu mmoja anayesema nimetenda dhambi ya kutosha, sasa na mimi nataka kumpokea huyu Yesu, nataka kumpokea huyu Yesu, nataka Yesu akae kwangu, nataka nikae na Yesu, nataka niongoze na Yesu. Nataka mtu wa namna hiyo. Shusha mikono yako. Hebu wewe ambaye unasema jioni ya leo, na mimi nataka kumpokea Yesu huko ambako niliko sio kwangu. Inua mikono yako, inua mikono yako juu, halafu usogee mbele. Inua mikono yako. Asante, yuko dada pale. Wale watendakazi basi changamka. Inua mikono yako juu. Asante dada, karibu. Karibu dada. Nataka kuona mkono mmoja juu kwa yule ambaye anasema imetosha ya dunia sasa basi, na kupokea Yesu Kristo. Asante dada, na Mungu akubariki sana kwa moyo wako huo. Nataka kuona mtu mmoja. Amina. Kuna kaka pale, karibu kaka, karibu kaka, karibu kaka, karibu, karibu. Na Mungu awabariki sana. Ninyi ni watu wa maana sana jioni ya leo mbele za Mungu. Karibu, karibu. Tunaendelea kukukaribisha wewe, bado nafasi ipo mbele za Mungu, bado nafasi ipo mbele za Mungu, bado nafasi ipo mbele za Mungu. Amina wanapenzi, amina, amina, watu wa sifa, amina. Mkiwa mmeinua mikono yako juu, mikono yenu juu, inua mikono yenu juu. Wakati huo nitamkaribisha katibu wetu wa jimbo aweze kuongoza hawa watu sala ya toba ya kumpokea Yesu Kristo. Na hata wewe ambaye uko nyumbani hukuweza kusogea mahali hapa, lakini unaungana na watu hawa, endelea kufuatisha maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu atakuwa akiwaongoza watu hawa. Na hapo ulipo, inua mikono yako juu na wewe, ili kuendelea kuungana na watu hawa na ukiri maneno haya kwa imani, na baada ya maneno haya utakuwa umempokea Yesu Kristo. Na tunakukaribisha kwenye ibada zetu mahali hapa Jumapili, Jumatano jioni na Ijumaa mkesha, na Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati wapendwa waliosogea hapa mbele, sogea kwa huku, mkiwa mmeinua mikono, utaenda kufuatisha maneno haya, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na jioni ya leo tunaenda kufanyika kuwa wana wa Mungu. Basi hebu fuatana na mimi kwa maneno yafuatayo. Sema: Baba Mungu, ninakuja kwako jioni ya leo, Mimi mwenye dhambi nahitaji unipokee. Nimesumbuka na dunia hii kwa muda mrefu. Sasa ninakugeukia wewe, ninakugeukia wewe Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nikafanyike kuwa mtu mpya. Ninayaacha yote ya dunia na kugeukia wewe Mungu. Pokea maisha yangu, ukanibadilishe, ukanifanye kuwa mtu mpya. Siku zote za maisha yangu nikuishie wewe katika jina la Yesu. Nami ninaamini kuwa Yesu wewe ni mwana wa Mungu, tena ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi tuwaweke mikononi mwa Mungu mkutano mzima.
Amen.
Inua mikono yako juu pamoja na watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Basi tuwaweke watu hawa mikononi mwa Mungu.
Amen.
Lakini pia ningependa watumishi wa Mungu basi mngeweza kuwawekea mikono na kuwaombea ili Mungu aachilie ulinzi, Mungu aachilie nguvu, Mungu aachilie uponyaji, ili maisha yao yalindwe na Yesu Kristo, ili maisha yao wamwishie Yesu Kristo, shetani asiweze tena.
Amen. Amen.
Twende mbele za Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu zote, ni jioni njema ambayo wewe Mungu umeifanya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine ila ni wewe tu, Mungu mwenye nguvu na uweza.
Neno lako linasema kwamba ni furaha mbinguni wenye dhambi mmoja anapotubu, na watu wako hawa wamesogea katika uwepo wako, ukaweze kuwapokea.
Hakuna Mungu mwingine ila ni wewe Bwana. Tazama watu wako hawa Bwana, wamekupokea wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Neema yako Mungu ikawe pamoja nao, nami ninaomba tunapotoka pamoja, tukiweza kualika Roho Mtakatifu ikawe pamoja nao, nami ninaalika moto wa Roho Mtakatifu ukaweze kuwasafisha, ukaweze kuwatakasa katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu, wameamua kutoka ndani ya mioyo yao Bwana, ya kwamba Bwana uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika jina la Yesu. Nami Bwana ninawaweka Jehova mikono katika jina la Yesu, ninawaweka Jehova mikononi mwako katika jina la Yesu.
Nenda na maisha kama huyu, ninaalika moto wa Roho Mtakatifu ukamsafishe na kumtakasa ukamfanye kuwa kiumbe kipya kuanzia muda huu na wakati huu.
Baba Mungu mwenye nguvu, achilia ulinzi, achilia nguvu, achilia uponyaji, achilia neema, achilia mamlaka, achilia uponyaji, achilia nguvu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninamchovya katika kisima cha damu ya Yesu, akafanyike kuwa mtu mpya, akakugeukia wewe Yesu wa kweli. Neema yako Mungu ikamfunike na damu ya Yesu Kristo ikamsafishe na kumtakasa.
Roho za kuzimu hazina mamlaka, ninakemea roho za kuzimu, mapepo majini hayana mamlaka kwa jina la Yesu.
Asante Jehova, asante Jehova. Kwa wanadamu, wana wako wanakugeukia, wana wako wameingia katika uwepo wako.
Wachawi hawana mamlaka juu ya maisha yao, waganga hawana mamlaka juu ya maisha yao kwa jina la Yesu.
Bariki na utakase moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukaendelee katika kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maisha yao Bwana yakalindwe na wewe, yakalindwe na wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Jehova, asante Mungu uzima, asante Bwana uzima, asante Bwana uzima, asante Bwana uzima, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunafungua, tunazima kila aina ya uharibifu Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka.
Achilia ulinzi, achilia uponyaji, achilia nguvu, achilia neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabomoa kila ngome za kuzimu, roho za kuzimu, mamlaka za kipepo, wakuu wa giza hawana mamlaka, ninawapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, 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 ukamfunike.
Ninaachilia ulinzi, ninaachilia ulinzi, ninaachilia ulinzi na nguvu ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Asante Jehova, asante Jehova.
Baba, achilia neema, achilia uzima, achilia ukombozi kwa jina la Yesu.
Moto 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 moto, moto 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 moto, moto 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 moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo ninawasha moto kuanzia saa hii kwenye maisha yake, yakalindwa na wewe katika jina la Yesu.
Asante Jehova, asante Jehova.
Waganga wachawi hawana mamlaka kwa jina la Yesu.
Inaharibu, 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 inaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninamweka kijana huyo mikononi mwako, mikononi mwako Bwana, umulinde Bwana, umtunze katika jina la Yesu. Maisha yake ya wokovu akakuishia wewe, akakuishia wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Onekana Jehova, onekana Bwana wa uzima, onekana Bwana wa uzima, onekana Jehova, onekana Jehova. Neema ya watoto wako, neema ya watoto wako, ikawe pamoja naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana.
Tunaachilia neema yako,
Kama kuna wagonjwa, kama kuna ambaye anajisikia mwili wake uko sawa, apite mbele.
Ninaachilia neema katika jina la Yesu. Endelea kuwagusa watoto wako, endelea kuwaponya watu wako katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Kama kuna mtu mgonjwa hajiwezi, anaona mwili wake uko sawa, haijalishi ni ukimwi, kansa, kisukari, sogea mbele.
Haleluya. Haleluya.
Yuko Bwana wa mabwana, yuko Bwana wa mabwana, yuko Bwana wa vita. Anaenda kuondoa mizigo, anaenda kuondoa magonjwa yako, anaenda kuondoa mateso yako, anaenda kuondoa shida zako. Kama kuna wagonjwa, naomba wapite mbele.
Haleluya.
Wewe ni mgonjwa, pita mbele.
Mashemasi, chukua majina ya watu hawa.
Wewe ni mgonjwa, pita mbele uombewe.
Ingieni ndani. Ingieni ndani. Nenda ndani.
Pita mbele, tunakusubiri wewe mgonjwa, popote ulipo, usiondoke bila kuombewa ukarudi na magonjwa yako.
Haleluya. Haleluya.
Watumishi wa Mungu wako mahali hapa, njoo mbele. Amina, amina, amina. Tunakusubiri wewe, bado ni mgonjwa, umekaa huko, usiogope, pita mbele. Haijalishi ni ugonjwa gani, pita mbele. Yuko Bwana, yuko Bwana. Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, wewe Bwana uliyejaa neema na mamlaka.
Neema ya Kristo yatosha. Neema ya Bwana yatosha. Tunaweza kuzimu.